Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Naam, mtazamaji wa Mwanamteule, bila shaka hujambo na karibu katika jukwaa letu hili la wazi ambalo mara nyingi tunakutana ili kujadili mambo mbalimbali, na leo nitakujuza kwamba kuna nini mezani. Nina mzee hapa anajulikana kwa jina maarufu Sauti ya Umeme. Sauti ya Umeme. Sasa majina mengine atatuambia yeye anaitwa nani, lakini lengo na madhumuni ni kujifunza kitu fulani. Ulishawahi kusikia tamaduni ya Uchwezi? Tamaduni inayohusiana na Uchwezi. Hii ni tamaduni ya asili katika ukanda, hasa maeneo ya kanda ya Ziwa, ikiwemo kwenye makabila ya Wasumbwa, Wasukuma, Wazinza, Wahaya na baadhi ya maeneo kidogo ambao wamechukua tamaduni hii, wakiwemo na watu wa Tabora kidogo. Sasa nataka tuzungumze kuhusiana na tamaduni hii, tamaduni ya Wachwezi. Na ulishawahi kusikia nini cha ajabu ambacho pengine unataka kukifahamu? Na hapa nina mzee huyu ambaye anaitwa Sauti ya Umeme. Na kwa nini anaitwa Sauti ya Umeme tutafahamu. Sasa karibu sana mzee.
Asante sana.
Ndio. Kwanza kwa nini unaitwa Sauti ya Umeme?
Jina langu linajitosheleza pasipo maiki, ndio wakaniita Sauti ya Umeme. Ilikuwa inazidi umri wa kipaza sauti, ndio wakanibatiza hivyo.
Kwa maana kwamba sauti yako ilikuwa ni sauti kubwa inajitosheleza, haihitaji chombo cha kuongeza sauti.
Hapana, na mie ndio mwanasiasa kongwe wa CCM, tena niko katika taaluma ya Uchwezi.
Aha. Tuanze kwamba wewe ni mkazi wa wapi katika wilaya ya Sengerema na kwenye tamaduni hii ya Kichwezi umeingia mwaka gani?
Mie hapa sasa hivi niko Nyanchenche, ndio makao makuu ya Uchwezi kitaifa.
Kitaifa.
Kitaifa nilipendekeza hapo, sio kuwa Dodoma wapi, hapana. Na cheti changu cha Uchwezi ni sajiliwa na BASATA, shirika la taifa la BASATA la liko.
Wewe umeingia mwaka gani katika Uchwezi?
Mimi nimezaliwa
Ni Uchwezi ni wa kuzaliwa. Aha, kutoka kwa wazazi wako.
kutoka kwa uzazi upande wa mama. Mama alikuwa na Mchwezi na bibi yake aliyemzaa.
Tufahamu kwanza tunapozungumza Mchwezi, japo matamshi kuna mwingine Mzinza atasema Mswezi, mwingine Mchwezi, lakini yote kwa yote ni hayo hayo. Tufahamu sasa Mchwezi anajihusisha na nini?
Maana ya Uchwezi ni mganga wa tiba za jadi ya asilia, ndio chimbuko lake. Watu wengi walikuwa hawajui, lakini Mchwezi au Mswezi ni mganga wa jadi wa asilia. Ndio hivyo.
Ndio, watu wengi wanaogopa kwamba Wachwezi ni wachawi, kwamba sasa ukizungumza na Mchwezi hapo haraka sana, yani ni kwamba hakuna mchezo mchezo, kwa sababu hiyo dhana ni namna gani? Kwa sababu huku tunajua kwamba Mchwezi ni mtu ambaye kwenye miti shamba hapo sasa.
Hauna mambo ya uchawi wala kuua mtu, hapana. Sasa mimi nimeliweka liwe linajulikana kitaifa. Ngoma za jadi za Uswezi mpaka sasa hivi zinasikika. Zamani walikuwa hawajui kujitangaza. Mimi nilipofumbua na kufumba nikaona kwa nini hili tambiko ni la zamani halitangazwi kwenye redio, kwenye vyombo vya taifa? Basi mimi ndio nikaliweka katika vyombo vya taifa kusudi kila Mtanzania mahala alipo asikie kwamba Uswezi uko wapi.
Sawa, tutakuja kuingia kwa ndani zaidi, lakini nataka tufahamu kwa nini Wachwezi huwa wanabadilisha majina ya vitu. Unakuta karanga yeye anatamka kitu kingine, unakuta kitu fulani mingine ni kama vile anatamka matusi hivyo. Kama kwa nini mna tabia namna hiyo?
Unajua ni hawa watu sasa wanaolinda, wanaotamka matamshi ya hovyo hovyo ambao huwezi ukawasikia, lakini wao wanasikilizana na mimi nawasikia kwamba wanaongea nini ama wanakataa.
Kumbe ni kama lugha ambayo ya mawasiliano nyie mnaitumia ili ku
Tunaitumia hiyo mawasiliano. Basi hao sasa tunaita mabodyguard.
Sawa, hebu turudi kidogo kwamba Kwa mujibu wa muundo wa vyeo vyenu, tunataka tumfahamu labda hao Wabasana, sijui akina Regino, akina nani. Hebu tufike kwa kina King, sababu hata huyu King Msukuma nafikiri ni moja ya cheo ambacho kiko ndani yenu. Sasa hebu tufahamu, tuambie kwamba akitoka nani huko juu anafuata nani, anafuata nani kuja huko chini kwa vyeo vyenu.
Sawa sawa. Sasa mkuu zaidi katika Wachwezi ni Maramara, ambaye ni Shija Mazunde katika kanda hii ya Ziwa, anaishi Kishinda, ndio kiongozi ya Sengerema, ndio kiongozi mkuu wa Wachwezi, mpaka anashika mpaka Shinyanga kanda yake.
Mara mara. Anaishi wapi? Kishinda hii ya Sengerema.
Sasa natafuta nimuweke au wa kitaifa, asiishie Shinyanga, hapana. Maana ilikuwa hamna nani rais wa Wachwezi, ilikuwa hamna nini, walikuwa ni Maramara, anakuja Kingi, anakuja Mtemi, wanakuja washauri wa Maramara. Lakini sasa tunatafuta tuiweke katika mfumo wa kiserikali.
Sawa, tutaelekea huko kwa Maramara tumfahamu, lakini King Msukuma huyu mbunge wa huko Geita, hilo jina la King ni cheo cha ndani yenu Wachwezi ama ni King kwa maana ya kujipachika yeye mwenyewe jina? Nafahamu aliko litoa ni la kwake.
Hilo jina ni la kwake, ni la kwake. Kwa kuwa na taaluma yake ya biashara, lazima lijiite hivyo. Ni kijana mdogo, lazima ajiite ni King. Aliwazidi wote. Kwanza ameanzia Tanga akiwa na magari manini na kituo cha nini cha kuuza masimu ya mkononi, basi akajiita Kingi. Kingi ni mfalme, si ndio hivyo? Kingi ni mfalme.
Lakini nyie ukitoka kwa Maramara pia anafuata King.
Ya Kingi ndio ane.
Kumbe asitutishe sana kwamba hakuna mauzauza pale, hawezi kugeuza mtu wa lolote.
Hapana, hakuna. Hapana. Anapotoka nani Maramara, anakuja wakili wake wa Maramara, ndio msaidizi wake mkuu, ndio wanakuja makingi na watemi na wengineo wajumbe.
Regino ni nani kwenye vyeo vyenu vya labda kuna cheo cha Regino?
Hapana, ni hayo hayo tu niyo kutajia. Maana yake hii hatujaiweka sawa sasa kujipanga katika formula ya kiserikali. Kama zamani ilipokuwa mtemi nani ikafutwa, ikaja mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, hivyo hivyo. Ndio hivyo.
Ndio. Kwa tamaduni hii ya Wachwezi ama Waswezi, kadri ya matamshi ya makabila mbalimbali ya ukanda huu wa Ziwa, kwamba mtu akikuitia Wachwezi, kama mtu ameshindikana kulipa, wanakwenda Wachwezi. Atalipa tu, kwa maana kwamba watafanya wanavyojua. Na tumekuwa tukisikia kwamba akiweka sufuria la ugali pale jikoni, wao wanaenda kutia majivu. Akienda chooni anakwenda nao, akienda wapi anafanyaje, yani inakuwa kero mpaka inafika sehemu kwamba sasa inabidi tu nilipe deni langu na tumalizane kwa amani. Madai hayo ni ya kweli
Ni ya kweli, mengine si ya kweli. Wanaodaiana ni Wachwezi kwa Wachwezi, lakini mtu mwingine sio Mchwezi, haiwezekani mpaka apate RB kutoka polisi. Hili limenipata mwaka huu. Wengine Wachwezi walienda kudai kwamba sisi unadaiwa, Wachwezi tutalimaliza. Waliponiuliza, hapana, na fomu zangu hazihitajiki namna ile. Kibali changu ninatoa kwa afisa utamaduni. Mambo kama yafuatavyo.
na ni kudai kweli kweli, kwamba wanaweza wakaenda wakadai kwa deni ambalo limeshindikana miaka 3 kulipwa, wao wakalidai kwa dakika 45 ama lisali moja, na ikatolewa pesa na maisha yakaendelea. Sasa tunataka tufahamu kutoka kwa Sauti ya Radi, inamaanisha nini na Wachwezi hao wanapodai wanadai namna gani? Tunataka kufahamu. Karibu sana mzee.
Asante sana. Kudai kwao, kama umekuwa kichwa kigumu, basi watakukalia pale kwako. Shida kubwa watakuwa na kunya pale mlangoni.
Umesikia mtazamaji kwamba sasa wao wanajisaidia popote wanapojisikia ili maisha yaendelee, wakutie kero kabisa ili ulipe madeni.
Na wewe nafikiri utajisikia vingine. Chakula hutapika
Sasa wanapojisaidia, kwa sababu si ni nje, sasa ni hadharani tu.
hadharani hapo hapo mlangoni. Ukiwa na zizi la ng'ombe, wanaweka bikoni yao Kama ni duara mstari kusudi ng'ombe wasitoke kwenda malishoni.
Na hawa ng'ombe wakizidi ile bikoni inakuwaje?
Hapo sasa ng'ombe tena unapigwa fine tena ya ng'ombe. Ilikuwa ni moja, zinakuwa mbili. Si utakuwa umesha kaidi amri yao, matakwa yao ya Wachwezi. Wewe lipa deni lao, biashara inaisha. Tena unakuwa msalama.
Kwa umri wako sasa una miaka mingapi?
Nafikiri wazazi wangu hawakuweza kuwa na kumbukumbu. Hawakuweza na kumbukumbu. Wengine walikuwa wanasema kwenye 36 wakati naingia shuleni, mie nilienda kusomea seminari Nyegezi, lazima uwe na umri wa miaka 15. Sasa walipozidi zikafyekwa. Sasa ndio siwezi nikaelewa, na baba yangu alishafariki. Ndiye alikuwa na document ama kwenda mahala nilipozaliwa kwenye hospitali ya Sumve Kwimba, ndio nitaipata data sawa sawa.
Ile habari ya Mwituro kwa Shigera kwa Kisukuma ilikukuta wewe umezaliwa?
Hapo sasa mpaka niangalie kwenye nani, kwenye kalenda kama nilizaliwa ama sijazaliwa. Kuna kitabu ambacho kina mambo ya namna kinaitwa Hakikome. Kinauzwa
Kome namba 2 kile kilichoandikwa na Padri Chenya,
sawa, ambapo kinauzwa Bukumbi hapo hapo. Padri Chenya huyu ndiyo aliyenibatiza katika kuzaliwa Henrik Chenya, na amefia hapo hapo Bukumbi.
Henry Chenya.
Mie nikiwa nasomea wapi? Seminari Nyegezi. Ndio hivyo.
Sasa turudi kwa hawa Wachwezi. Ni mtu mwenye umri gani anayeruhusiwa kujiunga na Wachwezi? Kwamba umri labda wa miaka 5, 10, 20 na mwisho miaka mingapi?
Asante sana mtangazaji. Hii haina umri. Hata katoto unanyonyesha, wakifika pale wanakabatiza. Tayari kamisha kuwa kachwezi.
Na anabatizwaje sasa?
Anabatizwa kwa kupakwa matope nini, ndio hivyo, na kupelekwa porini. Sasa yeye ni mtoto mdogo, hawezi akaelewa. Yule mama yake ndiye ataelewa huu mti ndio unaomfanya awe mchwezi kamili. Ehe.
Ila tukubaliane kwamba Wachwezi kwa asilimia karibu 90 ni watu ambao wanahusika na masuala ya dawa, mazindiko, nini, hata kupana ungo pia mnajaribu.
Huo ndio utamaduni sasa.
Aha.
Huo ndio utamaduni asili ya Mwafrika. Ndio sasa hivi natafuta tufike tukaonyeshe vidumbwe ndumbwe hata huko Ulaya waone. Na maafisi yapo ambayo hata wewe naweza nikakuuzia ndugu mtangazaji.
Ni kamiliki fisi wa usafiri.
Usafiri.
Hakuna kwenda sheri kujaza mafuta.
Sasa na wenzangu nawaeleza haya maafisi wao wanakuja kuyachukulia chakula kwenye mahoteli ili yasilete madhara kwenye jamii.
Hapa Bungonya kuna maeneo ambayo yanaogopeka sana. Kwa mfano kama Bungonya, hiyo Nyamazugo, na juzi juzi hapa kuna fisi ambao wameuawa, wengine wakiwa na hereni, wengine wamepigwa chapa za majina Bungonya. Unafikiri kwamba hao fisi yawezekana ni wa kazi zenu ama
Kwa kifupi, hawa wanaowafuga hawana mwamko wa kuelewa namna ya kuwatunza na kuja kujisajili. Kwa mfano kama sasa hivi nawaalika wote wana utamaduni ambaye ana madawa yake kama maafisi waje wanione. Mie naitwa Sauti ya Umeme Kalile, ndio nitawapatia mwongozo wa kupita katika vyombo vya serikali vya sheria, ndio watakuwa wanawatawala vizuri. Lakini sasa hivi wanajificha ficha.
sasa hao fisi wao wanatunzwa wapi? Sawa, ninamiliki fisi watano. Hao ndio ninatumia usafiri wa kutoka hapa kwenda Sumbawanga ama Shinyanga ama wapi. Wanatunzwa wapi hao fisi?
Si ndio maana na wengine waliuawa, manake hawana nani ile zizi la kuwatunza.
Matunzo mabaya.
Wakimaliza shughuli zao wanaishia kwenye mapoli mapoli.
Na wakitunzwa hawawezi kuonekana kwa watu wengine.
Hawezi wakaonekana. Kwa mfano kama hao wanunguri wanaonekana. Kwa mfano kama mie nina wanunguri ambao wanawatunza wale fisi, wameshazaliana. Hata ukuuzia wewe ndugu mtangazaji unanunua ili hapana, anaonekana.
Lakini hawaonekani kwa macho kawaida kwa.
Maana yake si ni fisi? Anaonekana. Anaonekana.
Na hawa wengine ambao hawaonekani, mtu anaweza kamiliki fisi wangapi na mtu mwingine asione kwamba fulani ana fisi?
Hapo sasa zaidi hata 10 unaweza kuwa nao, si vyombo vyako vya kukuletea chakula ndio huaga wanatumia kama wale chuma ulete. Hawa wanaotunza fisi Ni wachuma ulete kusudi hao wanapata riziki kwa kupitia usafiri wa yale maafisi. Lakini ndugu mtangazaji, wote na wahitaji wajisajili katika serikali, wasio wanajificha ficha. Hapana.
Na mtazamaji, unaendelea kutufuatilia katika chaneli yetu pendwa hii ya Mwanamteule. Hivi ni vielelezo vya mzee, kwa maana kwamba hii ni taasisi ambayo imesajiliwa na mamlaka, kwamba ukimgusa hapa unaweza ukapata tabu sana, kwa sababu mkono wa serikali upo kwake, kwa maana kwamba ana vielelezo vyote. Lakini jambo la kushangaza sasa, umesikia kwamba ile tamaduni hata ya kupana ungo na nini, fisi na nini, kama unavyosikia tamaduni hizo kwa upande wa kanda ya Ziwa na maeneo mengine, wao ni halali, ni jambo la kawaida. Sasa na nilitaka kufahamu kwamba huyu mtoto anayeingizwa kwenye taasisi hii ya Wachwezi anaanza kufundishwa masuala ya mila hizi na tamaduni na masuala ya kama ni madawa haya na nini akiwa na miaka mingapi, ama naye anakulia kama ulivyotangulia kusema kwamba yeye anakulia humo humo, anakutana nayo mbele kwa mbele.
Ndio mtangazaji, asante. Nafikiri anakulia humo humo kama atakuwa anafuatilia. Kuna wengine sasa atakapokuwa na haya mashule yanaleta mambo mengine, mambo ya utamaduni wanayaacha. Kwa mfano kama wewe ndugu mtangazaji, nikifika kwako huna kale ka kikombe ka kunywea maji ambako tunaita kisare ama kibuyu. Zamani ndio walikuwa wanatumia hivi. Sasa na yeye anaingia katika mfumo wa sasa, mabakuli manini ya udongo, basi hii mila ataipoteza. Na mimi ndio nafuatilia sasa katika kanda yetu ya Ziwa ama wilaya ya Sengerema, utafika makibuyu yapo, vitu vya kale vipo, na itawezekana mwaka huu mwaka jana nilifungua banda la sanaa la utamaduni sehemu ya Kungubara, nilifunguliwa kiserikali. Basi bahati nzuri mbaya, mvua imefurika, imeanguka. Sasa limebomoka. Mwaka huu tena nitalifufua kwa mamlaka ya Maramara akinishika mkono kusudi Waswezi wengi waje walijenge.
Huwa mna vikao kwa mwaka, labda mnakutana mara ngapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hii inapotokea dharura wakati wowote ule, hatuna mpaka. Wakati wote itakaojitokeza kwamba kuna masuala haya, unawaita wanachama wako, jamani, njoni hapa tuzungumze mawili matatu ili tuwekeane sawa. Ndio hapa Wachwezi zamani walikuwa hawana katiba, lakini sasa hivi mie ninayo katiba. Nilienda kusajiliwa na shirika la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA, kusudi itambulike.
Hiki ni cheti cha usajili, lakini kinasomeka kama kikundi cha sanaa. Sasa hayo mambo mengine serikali hawajasajili, lakini nafikiri yanakuwa yako ndani kwa ndani, kwa maana ya kwamba sasa ukiwagusa hawa kukupindua masikio yakarudi usoni ni dakika mbili. Lakini yote kwa yote, tumemuita leo hapa Sauti ya Radi. Majina yako halisi ya kuzaliwa ni nani?
Majina yangu halisi ndugu mtangazaji, wengi yanawashinda, ni ya Kigiriki, Bonaventura Mancheri au Mikaeli. Unaona?
Manchero.
Au Mikaeli ndio magumu. Sasa nilipendeza ikaonekana sauti ya umeme kwa kifupi. Hata mwingine ambaye hajawahi kusoma basi inakuwa sauti ya umeme, wengine sauti ya ung'eng'e, basi hivyo hivyo kusudi mnaelewana nao.
Wewe ulisoma seminari, kwa nini usingekuwa padri ama bruda ama mtawa wa kiume na badala yake ukaingia kwenye uchwezi?
Umri wangu sumisha uona, nimeshatoka, nimesha staafu. Pili, nimeingia katika mambo ya jeshi. Baada baba yangu katika vita ya Idi Amini alinigomea kwenda Uganda, basi nikawa mkimbizi kwenda wapi? Rwanda. Nilipomalizika, nimaliza kwa karibu miaka 4. Nilipofika basi nimeshajifuta. Hakuna mambo tena ya mila ya mama yangu ama ya bibi yangu aliyemzaa mama.
Niingie katika
Ndio mpaka sasa hivi omba omba yangu nisiwasumbue hata watoto. Atakaye nipatia mchwezi kama 500 natosha, nashukuru Mungu.
Ndio.
Naam, mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu, lakini tunaelekea kutamatisha. Sasa kuna mambo makuu kama matatu hivi ambayo nataka tuyazungumze na mzee Sauti ya Radi ama Bonaventura Manchel kama ulivyosikia, ama Mikaeli. Yeye anasema majina ya Kigiriki haya. Sasa tunataka tufahamu mambo machache wakati tunaelekea kutamatisha kipindi chetu. Mnafaidika nini katika Uchwezi? Tukiangalia kwa upande wa faida sasa, ili uendeshe maisha yako, ni nini ambacho nafaidika?
Asante sana ndugu mtangazaji, katika mambo ya Uchwezi ni kikundi halisi. Ukipata matatizo watakuchangia. Kama nyumba imebomoka watakuja kukujengea ama kukushika mkono wa pole kama umefiwa. Jambo la kwanza hilo. Kibiashara. Kibiashara ni kama madawa, kutengeneza madawa, unauza, unapata kasenti. Basi ndio mambo makuu ya kwangu ni mawili tu hayo hayo.
Na jambo jingine miongoni mwa hayo matatu ambayo tunataka tuhitimishe nayo, jambo la pili sasa kuelekea huko mwishoni ni kwamba tunapozungumza habari za watu ambao wanaua watu wenye ulemavu wa ngozi, kwa maana ya watu wenye albinism, kuna watu ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi ama vyombo vya dola kuhusiana na mambo kama hayo. Na nyie kwa mujibu wa usajili wenu ni kikundi cha sanaa, lakini pia na tiba. Sasa hebu nitoe wasiwasi kidogo. Mnapambana namna gani na mambo haya ili msiwe miongoni mwa kunyoshewa vidole kwamba labda na hawa nani? Hebu tusaidie kidogo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kifupi, unapopata mgonjwa awe na passport na anayemuuguza awe na passport na kumuelewa mahala alikotoka na kielelezo kule anakoishi, balozi wake na mwenyekiti wake.
Ndivyo mnavyofanya.
Ndio ninavyofanya katika kikundi changu cha Wachwezi. Naona? Alafu atakapofika kwako unamuuliza, je, umetibiwa hospitalini? Jambo la kwanza hilo. Hapana. Twende kwanza ukapime hospitalini. Jambo la pili, je, umetibiwa kienyeji? Nipatie shahada ama cheti chako yule mganga wa kienyeji aliyekutibu ndio nielewe kwamba kweli wewe ni mgonjwa. Maanake hivi wengine walikuwa wanawapokea wagonjwa, kumbe sio wagonjwa, ni wabaya wahalifu. Ndio mara kwa mara, mwaka huu ilikuwa mwezi kama wa pili, kuna jamaa mmoja alifanya maajabu hapo Mwanza, alimkata albino, akaenda kushikiwa wapi? Misungwi, mkono umeshaoza. Lakini ukiwa na vielezo kama hivi nilivyovitaja, basi itakuwa huna wasiwasi. Kwanza utampeleka kwa mganga wa hospitali ama zahanati au ya wilaya ya rufaa, kusudi na yeye ajue kwamba kweli huyu ni mgonjwa, apitie vipimo vya kisheria. Je, wengi waganga hawajui hivyo. Je, akifia kwako simu ni nani? Ni mgonjwa. Nani atakaye kusaidia? Lazima mganga mkuu wa hospitali aelewe, na atakuja kuandika vielezo katika barua kama hivi nilivyoandika tukio lenyewe. Basi moja kwa moja ataiita ambulance na kuja kumchukua yule maiti, inampeleka mochari. Ndio ninavyofanya utaratibu wa kisasa. Wengine sasa hawa waganga anapofika mgonjwa au mtu mwingine anaanza tambura kama wana washigera chaka chaka chaka. Hapana. Sasa anayeongea maneno hayasikii nini mgonjwa, ni kama ni kero kwake. Basi ukiona kwamba mambo hayasomeki, ukipeleka hospitalini kama hayaonekani, utajua kwamba hii kuna nini ndani yake. Na wewe mganga sasa utajiongeza kupitia vyombo vya sheria vya hospitalini, vipimo vya hospitalini.
Ndio. Mtazamaji, tunaelekea kabisa kutamatisha, lakini tutamatishe na neno moja kati ya yale matatu ambayo nimesema. La mwisho sasa, mnaamini uwepo wa Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi?
Ndiyo tunaamini.
Na kama mnaamini vitabu vya maandiko matakatifu yanasema kwamba waganga na wapiga ramli, uchawi na nini. Sasa nyie inakuwaje sasa mna
Asante sana. Hamuna pale palipoandikwa uganga, hapana. Miti imetengenezwa na Mungu, kila kitu. Hata Mungu alivyomaliza kuumba vitu vyote mkavitawale, mkavimiliki, basi kwa kupitia nguvu za nani? Za Mungu. Sio kwamba hivi hivi, hapana. Hata sigara hakuna ilipoandikwa Katika Biblia takatifu.
Kwamba usivute sigara
Usivute, haipo. Hata hii pombe imeandikwa kunywa mvinyo kidogo,
kwa afya yako.
kwa afya yako, usije ukachanganyikiwa ukatoa na maneno machafu. Ndivyo ilivyoandikwa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tutumie kwa kiasi,
Tutumie kwa kiasi, huku unajitambua. Ukizidi kunywa zaidi, sawa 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 chakula ukizidisha umevimbewa, utakuwa unacheua kama mbuzi, utakuwa unajampia kwenye mdomo. Hapo umezidisha kipimo.
hiyo hatari sana.
Hatari.
Na mtazamaji, umesikia, huyu ni mzee maarufu kwa jina la Sauti ya Radi, na leo hapo nimemwalika ili tuweze kuzungumza kuhusiana na tamaduni ya Wachwezi. Lakini wakati tunatamatisha kabisa kipindi chetu, kwa nini Wachwezi wao wanavaa nguo za nusu kama yuko uchi nusu, hasa wanapokuwa kwenye matukio yao? Hiyo ni tamaduni kwamba mavazi yao ni kama hawajavaa, wamevaa nusu kama hawaeleweki,
Hapana, ndugu mtangazaji, hii ilikuwa wako gizani. Sasa hivi mie na wakati uniform za kuvaa rasmi wakiwa katika
kwa sababu watu walikuwa wanaoanisha sasa kwamba wachawi nao tunaambiwa kwamba huwa hawavai nguo zilizonyooka, kwa maana kwamba nguo zao ni nusu kama yuko uchi, na sasa wakaanza kusema pengine hata Wachwezi yawezekana ndio maana wanavaa hivyo ili wanajiandaa kupaa sasa,
Hapana. Hapana, hapana ndugu mtangazaji. Hii ilikuwa kama mtu unakuta mwingine kuna nguo ulivyovaa ni hivyo hivyo. Hivyo maana yake kulingana na mapungufu kama vidole vyetu. Wengine ana suti kwa mfano kama wewe ndugu mtangazaji. Umetuni kweli kweli. Sasa na wazazi hawezi katuni namna ile, unakuta nguo ile. Sasa hivi ndio nimepatia mwongozo kuwa wanachukua t-shirt kama aina nne. Ya kwanza ya kuchezea iwe nyekundu, sura yake nyeusi na sketi nyeusi. Ya pili iwe nyeusi na t-shirt yake nyeusi wakati wa msiba kwenda kuomboleza. Zamani walikuwa hawafanyi hivyo. Walikuwa wanavaa kama kawaida. La tatu, sasa hivi nahusika na mambo ya dini. Hata Padre Clement wa Bujora alipelekwa porini, na ndio tunaenda kusherehekea, lazima tuwe na t-shirt nyeupe. T-shirt nyingine ya kijani yenyewe ni ya CCM damu damu. Siku wanapofika viongozi wa kitaifa lazima wavalie uniform za Chama cha Mapinduzi.
ili nikupe nafasi ama muda wa kuendelea na mambo mengine. Tunaambiwa kwamba Mchwezi kuna vitu ambavyo hapatani navyo kabisa. Mojawapo ni kuna nyasi zimekaa kama kamba hivi, Wasukuma wanaita rugobi, vitu kama hivyo, lakini kuna paka, kuna nini. Hebu tutajie miiko yenu kwamba ukikuta nini kipo Mchwezi hawezi kupita, na ni kwa nini?
Paka, asante sana mtangazaji. Paka ni adui kwao, nasema ni chui. Mbwa ni muramu, yani shemeji. Mbwa mwenyewe ni safi,
Kwa nini awe shemeji mbwa?
hana madhara yoyote. Manake huyu paka anaweza kung'ata, makucha yake ni makali. Alafu mwiko mwingine nao fahamu ni wanapoingia katika tamaduni, hakuna chakula cha samaki, ni nyama tu, wanaita ngase, ndio mboga yao kubwa.
Kwa nini isiwe samaki pia?
Hapana, ni mbaya. Na sisi Wahimbili, mkuu wetu wa kwanza ilimuniga, ilimkwaa
Aha.
nini mfupa wa samaki akafa.
Kwa hiyo mkaweka mwiko.
Basi mwiko wanapoingia katika tamaduni kusudi wasikwae na nini na mwiba ya samaki. Ya samaki ndio nyama tu.
Kwa hiyo wanatumia nyama tu.
Sasa ubavu uwezo kaumeza mfupa wa ubavu wa ng'ombe ama wa mbuzi uwezo kaumeza, utalitupa. Lakini kasamaki unakameza.
Sasa tumesema namna ya kuvaa, baba mkwe nani nani, na mnacheza ngoma moja, mko pamoja, hakuna ile habari ya kwamba huyu ni mkwe wangu na nini, twende twende mbele ya safari.
Hapana. Asante sana mtangazaji. Hii ni mila na desturi. Sawa sawa na sasa hivi unaweza ukaitwa kwenye sherehe yoyote ama kwenye usafiri. Hamuna siti. Lazima utakaa na mama mkwe wako katika usafiri. Sasa ye nani asimame, unaenda Dar es Salaam.
Kwa hiyo huwa mna hata mama mkwe, hata
Ni mambo ya safi. Mnaenda pamoja tu, hakuna tatizo wala pingamizi.
Wachwezi wao wanataniana pia, na mama mkwe wanamtania na nini.
Hivyo hivyo. Asante sana mtangazaji. Hata mama mkwe namtania. Ndivyo mila, ndio sasa ihojo letu ndio linakubalika katika utamaduni wetu.
Ndio inakubalika.
Ujumbe wa kumalizia kabisa, nini ambacho nataka kuzungumza na watazamaji wetu ambao wanatufuatilia kwa sasa, kwamba ni nini ambacho wazingatie? Wewe umesema, sisi tumesema kwamba fisi wanatakiwa wote wapigwe risasi, lakini wewe unatuambia fisi watunzwe, ikibidi watafutiwe chakula huko kwenye mahoteli ili wasisumbue watu.
Usisumbue, ndio.
Sasa tufanyeje? Na hao fisi ndo mpaka serikali sasa inaanza kuwatafutia wa kuwadhibiti huko ili wapunguze kero. Inakuwaje? Tufanyeje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mie waliokuwa na maafisi na waomba waje wanione Sauti ya Umeme, tushirikiane nao ili tuende hata Ulaya kwenda kuonyesha tamaduni zetu za Kiafrika. Hiyo ni baraza la nini? La sanaa. Hizo ni sanaa, fisi ni sanaa katika utamaduni. Na mamikuki ni sanaa. Basi wasijifiche fiche, unapojificha uchi, kuna siku unaenda kwa mganga, si anakuta mama yuko kwenye sindano. Si, leta tako lako, wewe ni mwanaume, si utaona aibu. Utaona aibu. Na sisi hatutaki tuwe hivyo. Zile aibu wazitowe, waje wajisajili, alafu tutafuata mamlaka wenye mapori kwamba tupewe kibali, watakuwa napewa kibali cha kuwatunza wale fisi ambao watakuwa wanalipia ama kwa kila mwaka.
Kuna watu ambao huwa wanalipia hao fisi.
Hakuna hata mmoja mpaka sasa hivi, ndugu mtangazaji,
Alafu huyu anayemiliki fisi 10 ana uwezo wa kuwalisha na anawalisha nini?
asante sana ndugu mtangazaji. Si ndio madhara hayo hayo, wanakosa chakula, wengine wanaenda kung'ata watu. Basi anapitia na mambo yake. Lakini sasa hivi nawatangazia ndugu mtangazaji, wajisajili kwa kupitia Sauti ya Umeme. Yeye anaelewa kwamba ni wapitishe namna gani ili wasiwe wanaleta madhara kwa binadamu hata kwa mifugo.
Lakini tunaambiwa kwamba kuna muda mwingine hawa fisi huwa mnawatuma wanaenda kuwaletea mbuzi ama kuku. Mtu anaona ni fisi wa kawaida, kumbe ni ametumwa na watu ili kuna na nyie sasa ndio mnaowatuma. Ni kweli?
Ni kweli. Sasa hayo ndio nayakemea. Maana
Ila ni kweli kuna fisi ambao huwa wanatumwa watu.
wapo, kuna ilikuwa mwaka juzi kuna fisi alilelua pale nani sehemu ya Rwezera, sehemu ya Geita. Alimng'ata kijana moja. Basi kesho yake asubuhi wakakuta nguo zake za uniform za shule zimetungiwa kwenye magoli ya nini? Ya mpira. Hilo silitaki, nalikemea. Sasa ndugu mtangazaji, wote wenye asili ya utamaduni waje wajisajili ili niwaelekeze mfumo mzuri ili tupatiwe na msaada serikalini. Ukijificha ficha siku unaweza ukabainika ukanigwa. Sasa utakapo kukwaa nani shingoni, nani atakaye kuokoa? Na serikali ndio mwokozi wetu. Utakapokuta una makibali hakuna kubuguzi.
Sasa Uchwezi kwa sehemu kubwa umechukua eneo la kanda ya Ziwa. Warongo, Wasumbwa, Wasukuma, Wazinza na baadhi ya maeneo huko Wanyamwezi kidogo. Vipi makabila mengine labda kanda ya kati huko Dodoma, wapi Singida huko kwenda wapi kaskazini, kusini, nao mikoa hiyo mingine wameanza kuvutiwa na tamaduni yenu?
Asante ndugu mtangazaji. Mie kufanya hivyo kujisajili katika utamaduni wa Uchwezi, mie nilikuwa napasua makuku. Ninaelewa huyu ni Mchwezi Lamuli.
Ramli.
Lakini nisimwambia kwamba huyu ndiye aliua mama mkwe wake. Nikiona kwamba kuna giza ya namna nasema utamaduni. Basi. Yeye ajiridhishe kweli amenifanya nini? Amenipatie.
Nikitaka mimi kujifunza hiyo kupasua kuku ni nini kigezo sasa? Na unanipima kwamba huyu akili yake imetulia tumfundishe ama mpaka awe mchwezi?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Hapa katika kupasua hata makuku hapana. Unaelezwa ufanye, kuna alama ndani ya kuku. Utatuona tu doti doti namna hiyo, utaelewa hapa ni fulani, hapa ni fulani. Basi ndio utaelewa namna ya kutibu mtu, kumwagua mtu. Ila tuna asante.
Tumalizie sasa, nini ujumbe gani ambao unawachia?
Ujumbe ndugu waganga wenzangu wa kanda hii ya Ziwa na penginepo, tuache mila za kizamani kwamba umerogwa na nani, hapana. Tufuate. Kwa mfano kama hapa nimeandika ilani, onyo, warning. Ni marufuku kufichua wachawi na kunywesha kago. La pili, huruhusiwi kutoa tiba na unaruhusiwa kutoa tiba na ushauri na mshauri anapokuja mgonjwa. Ukipatikana na makosa yanasababisha vitendo vya na kuchukua hatua kali za kisheria na kunyang'anywa kadi ya wanachama. Mie ninatoa na kadi na nembo ya kuvaa shingoni.
Za mwanachama. Nikiona na namba zangu za simu katika zile nembo kujitambulisha, huyu ni chama cha Waswezi. Akipatikana na makosa yale amelipia kwa gharama yake, lakini namnyang'anya kwa mujibu wa sheria ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini? Ni marufuku kupiga ramli chonganishi. Wewe huyu mwandishi wa habari ndio amekuroga? Hapana, si kweli. Peleka kwanza ukaeleze. Namba 5, eleza tatizo lako litatuliwe kwa ushauri. Twende hospitalini tukapime. Kama amekupunja tunasema ufungile ama kisimba miti, basi wewe utamega kiasi fulani kulingana na hali yake, utampelekea mganga wa hospitalini, bwana mpime huyu na mimi unisaidie, ili labda alikuwa amepungukiwa na maji, yuko serious ya kufa. Mie kama ni mganga na waganga wengine hawana dawa ya kuongeza maji au damu kwa serious imepungua ndani ya mwili, wanamchochea Ruhiga, Ruhiga ndio unamuumiza. Basi tuende tutibu kisheria, kiserikali, kisasa, kama wengine wanaojitangaza watiba mbadala na wao hawana nini. Hapana, wanakuelekeza na kupatia madawa hivyo hivyo. Na mie nawatangazia wote Watanzania wenzangu ambao wataniunga mkono wajiunge na chama changu cha Waswezi Tanzania nzima, na kwa lugha nyingine kama asipoelewa, Association of Wachwezi Tanzania nzima.
Mtazamaji, umesikia mzee Sauti ya Radi, tumezungumza naye hapa, ama Bonaventura Menchel, kwa majina yake ambayo aliyapata huko Uholanzi nafikiri wapi huko. Sasa umesikia mengi, usiache kufuatilia vipindi hivi. Tutakuwa na sehemu ya pili ya kipindi hiki cha namna hii, kikiangazia wanavyofanya zile shughuli zao kwenye maeneo yao ya mazoezi, wanapokutana kwenye vikao. Tutakuletea mijadala hii mingi kadri iwezekanavyo ili uijue tamaduni hii ya Wachwezi. Mimi ni Peter Maresa na hii ni Mwanamteule. Ni kushauri kitu kimoja, kama huja subscribe ama ku like ama ku share, kimoja wapo fanya, lakini kama huja subscribe fanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata machapisho yetu ya picha jongefu ambazo zinakujia kupitia Mwanamteule Media. Asante na kwa heri. Asante sana mzee Sauti ya Radi.
Asante sana ndugu Peter Maresa. Asante sana.
Asante sana.
Leo nimepata furaha kubwa sana. Nilikuwa namsikia tu kwenye redio. Leo tumeona ana kwa ana.
Mimi nakushukuru sana.
Faraja kubwa sana. Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante na kwa heri mtazamaji.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.